Kwa wale ndugu zangu ambao mnasumbuliwa na magari, gari yako ina changamoto ya aina yeyote ile, pengine gari lako unahitaji kubadilisha rangi, unahitaji kupiga rangi kuiweka iwe sawa, unahitaji kuunga bampa la gari lako ambalo limekatika kwa kutumia flybar, au unahitaji kufanya service ya aina yeyote ile. Wale ambao wanamiliki magari wanajua kuna kitu kinaitwa overhaul. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya style hiyo, unaweza ukawasiliana na Dr. Abu. Mimi namuita dokta kwa sababu ni mtaalamu mzuri sana wa kutengeneza magari ambayo yameharibika kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu sana, lakini anafanya kazi kwa uaminifu mkubwa na anafanya kazi kwa muda mfupi, gharama kidogo, na unapata matokeo makubwa zaidi. Anapatikana jijini Dar es Salaam kwa simu namba 0764 043 854. Mpigie sasa hivi Dr. Abu au Abu Garage kwa ajili ya kukutengenezea gari lako. Na huyu anatupeleka moja kwa moja kule nchini Marekani.
Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesaini amri ya utendaji kuiondoa rasmi Marekani kutoka katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa na Shirika la Misaada na Kazi la Umoja wa Mataifa kwa Wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Aidha, Donald Trump ameagiza mapitio ya ushiriki wa Marekani katika Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Hatua hiyo imefikiwa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alionyesha kupitia kwa katibu wa wafanyakazi wa ikulu ya White House Will Scalf akimkabidhi rais agizo hilo kwa ajili ya kutia saini. Akizungumzia juu ya sababu za uamuzi huo, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kupitia kwa msemaji Scalf amesema kwa kuzingatia hatua nyingi zilizochukuliwa na mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa ambazo zimeonyesha upendeleo mkubwa wa chuki dhidi ya Marekani, tuna agizo la utendaji linalotayarishwa kwa ajili yako ambalo litaiondoa Marekani kutoka UNHCR pamoja na UNRWA, huku pia likipitia upya ushiriki wetu katika UNESCO. Ameongeza kuwa agizo hilo pia linaelekeza ukaguzi wa kina wa ushiriki wa Marekani katika Umoja wa Mataifa kwa ujumla, hususan kuhusu tofauti kubwa za ufadhili zinazotolewa na Marekani ikilinganishwa na mataifa mengine ambayo hayaitendei haki Marekani. Rais Trump akijibu baada ya kutia saini, alieleza kuwa Umoja wa Mataifa ni taasisi yenye uwezo mkubwa, lakini haijawahi kuendeshwa ipasavyo. Kuna matumaini makubwa kwa Umoja wa Mataifa, lakini kwa uaminifu kabisa haijaendeshwa vizuri na haijawahi kufanya kazi yake ipasavyo. Mengi ya migogoro tunayoshughulikia inapaswa kuwa imepitia suluhisho au angalau tungekuwa na msaada wa kweli katika kuyasuluhisha. Ameongeza kwamba hawapati msaada wowote na hiyo siyo jinsi Umoja wa Mataifa ambavyo inapaswa kufanya kazi. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa UNHCR lilianzishwa mwaka 2006 ikiwa ndio chombo kikuu cha Umoja wa Mataifa cha kukuza na kulinda haki za binadamu duniani kote, majukumu yake ikiwa ni pamoja na kukuza mazungumzo kuhusu masuala tata ya haki za binadamu, kupitisha maazimio, kuonesha msimamo wa jumuiya ya kimataifa, kuchunguza na kushughulikia ukiukwaji wa haki za binadamu duniani kote. Marekani imekuwa na uhusiano mgumu na UNHCR kwa miaka mingi, ambapo mwaka 2018 wakati wa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ilijiondoa katika baraza hilo kwa madai ya upendeleo dhidi ya Israel. Hata hivyo, ilijiunga tena mwaka 2021 chini ya rais wa zamani Joe Biden. Mkurugenzi wa Amnesty International Marekani Amanda Klessig amekosoa vikali uamuzi huo akisema kujiondoa kwenye UNHCR ni sawa na kuukana uongozi wa haki za binadamu duniani. Shirika la misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA lilianzishwa mnamo mwaka 1949 kusaidia wakimbizi wa Kipalestina waliotawanywa kutokana na mgogoro wa Mashariki ya Kati, na shirika hili limekuwa likitoa huduma mbalimbali kama elimu kwa mamilioni ya watoto wa Kipalestina, huduma za afya katika ukanda wa Gaza, Ukingo wa Magharibi, Jordan, Lebanon pamoja na Syria, na misaada ya dharura kwa jamii zilizoathiriwa na vita na ukosefu wa utulivu. Trump na washauri wake wamekuwa wakidai kwamba UNRWA inaleta upendeleo kwa Wapalestina na kuchangia kuendelea kwa mgogoro wa Mashariki ya Kati. Trump pia ameagiza mapitio ya ushiriki wa Marekani katika UNESCO, shirika linaloshughulikia maendeleo ya elimu, sayansi, utamaduni duniani.
Marekani ilijiondoa kutoka UNESCO mwaka 2017 chini ya utawala wa Trump kwa madai kwamba shirika hilo lina upendeleo dhidi ya Israel, na mwaka 2023 Rais Biden alirudisha wanachama wa Marekani katika UNESCO. Kwa sasa bado haijulikani ikiwa Trump ataiamuru Marekani kujiondoa tena kutoka UNESCO au atapunguza msaada wa kifedha kwa shirika hilo. Matokeo ya Donald Trump kufanya maamuzi haya huenda ikatengeneza kupungua kwa ushawishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, kuathiri msaada wa kimataifa kwa wakimbizi wa Kipalestina kupitia UNRWA, kudhoofisha nafasi ya Marekani katika masuala ya haki za binadamu duniani, kuongeza mgawanyiko wa kidiplomasia kati ya Marekani na washirika wake wa kimataifa. Hata hivyo, wafuasi wa Donald Trump wanadai kwamba hatua hizi zitalinda maslahi ya Marekani kwa kupunguza ufadhili wake kwenye taasisi ambazo wanaona kuwa hazifanyi kazi ipasavyo au zinapendelea mataifa mengine. Kwa sasa bado haijafahamika ikiwa bunge la Marekani au jumuiya ya kimataifa litachukua hatua yoyote kujaribu kupinga au kurekebisha uamuzi ambao umefanywa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.